Ni juma lingine tena tunakutana hapa FGA TV kutazama matukio mbalimbali yaliyochomoza kwenye taasisi ya Fountain Gate Academy. Hiki ni kipindi chenye mkusanyiko wa matukio yanayokupa nafasi ya kufahamu kwa undani mhimili uliobeba ubora wa taasisi hii kimichezo, kielimu na kiutamaduni. Mimi ni Ruqayya binti wa Mbugita ambaye nimebeba kibali cha kukupitisha kwenye matukio yote wiki hii hapa hapa Azam Sports 1 HD. Utapata kufahamu mtiririko wa uimara wa timu yetu ya Fountain Gate FC ambayo iliuanza msimu kwa kusuasua na kile ambacho kinaendelea kwenye timu hiyo baada ya ligi ya NBC kusimama. Wababe wa ligi ya vijana ya Under 20 Fountain Gate FC, taa ya kijani imewaka na kesho watatupa karata yao ya kwanza msimu huu sambamba kabisa na Fountain Gate Princess ambao wapo Mwanza na kesho kutwa watakuwa na kibarua mbele ya Alliance Girls. Kengele ya Chipkizi Cup imesikika Arusha na tayari Fountain Gate Sports Academy wapo mbioni kuufata mwito huo. Hayo na mengine mengi utayapata ndani ya Azam TV saa 4:30 usiku. Ilianza kama hadithi iliyoonekana labda inaweza isiwe kweli vile. Hiyo ni baada ya kuanza kwa kusuasua sana msimu wa 2025-26, lakini kwenye kuta za Fountain Gate FC tuliamini ya kuwa shida na changamoto ni za mpito tu, na hata yale ya kuchekwa, kusemwa vibaya na baadhi ya watu tuliyageuza kama kichocheo cha kupeleka vilio mtaa wa pili. Masaa yalivyokuwa yanasogea ndivyo uhalisia wa mambo ulianza kujiweka wazi taratibu. Sura yetu mpya ilianza kuonekana Oktoba 12 kwenye tamasha dogo la The Tanzanite Tumejipata. Tukatambulisha majembe yetu yote, tukacheza mechi ya kirafiki na Mbuni FC. Mpira ukapigwa mwingi na mabao nayo yakawa mengi na salamu zikasambaa nchi nzima ya kwamba Fountain Gate wamejipata. Kilichofuata baada ya hapo ikawa ni kuwafunga mdomo Dodoma Jiji walipokanyaga ardhi tukufu ya Babati baada ya kuwakalisha dakika za jioni kwa bao la Mudrik Shehe Gonda na sisi kupata alama tatu za kwanza msimu huu.
Moja Munawara huyu hapa anakuja Mwinuke, jaza ndani kule sasa, nafasi imejazwa kwenye kamba na imekaa barabara kabisa. Moja kati ya mabao mazuri kabisa yanafungwa hapa. Ni shangwe, nderemo na vifijo, shangwe, nderemo na vifijo linaamka hapa, na mamia kwa maelfu ya watu. Binadamu bora mara zote ni yule ambaye anajenga historia na historia inamkumbuka miaka dahari. Nyota huyu Mukrim Abdishehe anaandika historia hapa, anapiga utosi wa maana kweli kweli, na mpira ule moja kwa moja unakwenda
Na kisha ikawa ni zamu ya Mangushi Coastal Union wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani, nao wakanusurika kuchapika wakiwa barazani kwao mpaka pale bao la penati lilipowaokoa na mchezo ule kumalizika kwa pacha ya 1-1.
Paul Maseke Changarawe wametoa boko. Je, atafanya nini Fountain? Cha mkwaju wanapata bao Fountain Gate. Ni Juma Isa Abushiri, kipaji halisi cha Kitanzania, wakidhani kwamba wako salama Coastal Union, kumbe ilikuwa ni harufu ya hatari ambayo hawakuiona. Ameing'amua Juma Isa Abushiri na amewapa tafsiri ya tukio, amewapa tafsiri ya akili kubwa alionayo. Yes, this is Wonder Kid, pure Wonder Kid. Wamemtengeneza, ametengenezeka.
Kuvuna alama 4 kwenye mechi mbili zikawa zimeitangaza vyema dhamira yetu na ujumbe wetu wa kwamba tumejipata. Fikra za waliotusema vibaya zikaanza kufutika taratibu Na wachambuzi wa masuala ya kabumbu wakaanza kuiongelea vizuri timu yetu, na kubwa zaidi ni pale ambapo tulibadilisha namba kwenye msimamo wa ligi kuu kutoka kukaa mkiani hadi kuwa kati ya timu bora 4 kwenye msimamo wa ligi kuu, na hiyo ni baada ya kuwafunga KMC bao 1-0, matokeo ambayo yalifanya tufikishe alama 7, na huku tukisema ndio tumeianza ligi hivyo.
Kwao. Parapanda anacheza mpira mrefu mbele kule juu. Mukrim Ismail Aziz Kada. Ismail! Wanakumbuka walifanya vyema sana msimu uliopita wakipata matokeo mazuri nyumbani na ugenini. Ismail Aziz Kada hakuwa na ajizi, akiamini ajizi ni nyumba ya njaa. Anamwambia mlinda lango usifu.
Mungu mkubwa.
Ehe. Mechi ilikuwaje?
Mechi ilikuwa sio rahisi, ila Mwenyezi Mungu afanya wepesi.
Baada ya ushindi muhimu dhidi ya KMC, timu yetu ilipata mapumziko ya siku 10 yaliyowapa wachezaji nafasi ya kurejesha miili na akili zao. Mapumziko hayo yamekuwa na manufaa makubwa, kwani wachezaji wamerejea kambini wakiwa na nguvu mpya na ari ya kupambana zaidi. Na timu sasa imeanza rasmi mazoezi ambayo yanafanyika mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, ikiwa ni sehemu ya maandalizi makini kwa michezo ijayo ya ligi kuu. Huku wachezaji wenyewe wakionyesha kuwa na kiu kubwa ya kufanikiwa zaidi kwenye mechi zijazo, na hata kwenye mazungumzo yao wameonyesha ni kwa kiasi gani wapo tayari kwa vita hata kesho jioni.
Eh?
Ndio tumeshaanza tena.
Kwa tunaanzia tulipoishia ama tunafanyaje?
Ndio tunaanzia tulipoishia. Tumeahidi kama ndio tumeanza. Hapo tulipoishia ndio tunaanzia tena.
Yaani imewakia kwenye gia hiyo. Nakubali.
Benchi la ufundi kwa upande wao wameonyesha kufurahishwa na namna wachezaji walivyorejea kambini wakiwa na morali ya hali ya juu na utayari wa kufanya kazi na kupigania nembo ya klabu yetu.
Timu imerudi tangu tarehe 3 na tumeanza mazoezi vizuri na tunakutegemea kuwa na mechi kadhaa kwa ajili ya kuiangalia timu, maendeleo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niseme timu iko vizuri mpaka sasa, tukiwa na mwalimu kocha Leiza ambaye ameridhishwa na maendeleo ya timu na tunategemea kuwa na mechi 3 hapa katikati kabla hatujaenda kupambana kwenye mechi yetu dhidi ya Pamba ambayo itakuwa ni tarehe 23 pale Mwanza. Kwa hiyo kifupi timu iko vizuri.
Aidha, mipango inayoendelea ni uwepo wa ratiba ya mechi kadhaa za kirafiki, na kama mambo yatakwenda sawa, vijana watapata mechi angalau 2 za kujiweka sawa kuelekea Novemba 23 wakiwa ugenini dhidi ya Pamba Jiji FC. Kauli mbiu ya tumejipata inaendelea kutawala kambini na kwenye vichwa vya wachezaji na kuwa kama alama ya umoja, kujiamini na kusonga mbele kwa nguvu moja. Na kwa upande wa timu ya vijana chini ya miaka 20 ya Fountain Gate FC maarufu kama Fountain Gate Under 20, maandalizi yao kwa ajili ya ligi inayotarajiwa kuanza tarehe 12 Novemba yamepamba moto. Kikosi hicho ambacho kilitinga fainali msimu uliopita kilianza safari ya kurejea kambini Babati wiki iliyopita kikiwa na morali kubwa na kiu ya kufanya vizuri zaidi katika msimu huu. Vijana hawa ambao wapo kwenye daraja la mwisho kabla ya kucheza soka la kulipwa, karata yao ya kwanza msimu huu itakuwa ni dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye mchezo utakaochezwa Tanzanite Kwaraa Babati kesho Jumatano. Miongoni mwa nyota wanaotazamwa kwa jicho la kipekee ni Joseph Mwansasu ambaye ametamba kuwa ana kiu kubwa ya kufanya makubwa msimu huu.
Kesho tunaanza ligi, ushindi lazima, karibu Tanzanite Kwaraa. Yes.
Fountain Gate FC Under 20 imepangwa kundi B ikiwa ni timu za Azam FC, Yanga Sports Club, Mtibwa Sugar, Namungo, Tanzania Prisons, Mbeya City na Coastal Union. Mashindano haya yapo kwa mtindo wa makundi na yanachezwa nyumbani na ugenini. Na kila kundi lina timu 10. Kundi B lenye timu za Simba, Singida Black Stars, Pamba Jiji FC, TRA United, KMC, JKT Tanzania, Dodoma Jiji na Mashujaa FC.
Inatakiwa zitoke timu 4 hapa ambazo zitaungana na timu 4 nyingine kutoka kundi A ambao watafuzu hatua ya 8 bora. Msimu uliopita vijana wetu waliongoza kundi lao na wakaweka rekodi ya kuwa timu pekee iliyovuna alama nyingi zaidi msimu uliopita kuliko timu zote, na moto ukawaka hadi fainali wakipoteza mbele ya Azam FC kwa bao 1-0. Kwa sasa ari kambini Babati iko juu. Fountain Gate FC na vijana wao wa Under 20 wameshika dhamira moja ambayo ni ushindi na kufanya vizuri zaidi katika msimu huu.
Bwana, nyuma yangu ni maandalizi ya mwisho ya timu yetu ya vijana Under 20, Fountain Gate FC Under 20, ambao wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mwanzo wa msimu mpya wa ligi ya vijana wenye umri chini ya miaka 20, msimu wa 2025-26, ambapo kick off itafanyika hapa nyumbani Tanzanite kwa raha kesho kutwa Jumatano dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni karata ya kwanza kuelekea kwenye mbio zetu za kuusaka ubingwa ambao tulikosa msimu uliopita. Maandalizi yamekwenda sawa sawa, na hiki kinachofanyika ni kama kupiga brush tu kwenye kiatu ambacho tayari kilishang'alishwa kwa wiki kadhaa tangu ameanza kufanya maandalizi hayo. Jukumu letu ni kuhakikisha tunaanza vizuri msimu, na kama ambavyo wachezaji na vijana pamoja na benchi la ufundi wametoa ahadi ya kwamba wanataka kufanya vizuri zaidi ya msimu uliopita msimu huu. Na kufanya vizuri zaidi ni kuwa mabingwa, kwa sababu msimu uliopita tulicheza fainali.
Wakati wengi wakijivunia historia, sisi Fountain Gate Princess tumekuwa ni wajenzi bora na kuacha alama ya urithi wa kweli kwenye kizazi hiki cha Gen Z, na ndiyo maana sio stori ya kushangaza kwa kuwa na idadi kubwa ya wachezaji katika timu ya taifa, lakini pia kuwa na mchango wa wachezaji wengi waliosambaa kwenye timu zote za ligi kuu ambao walipita hapa na kupata ukomavu zaidi. Usisahau pia kuwa sisi Princess tuliwahi kuwa washindi wa pili wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, nafasi ambayo ilituweka rasmi katika ramani ya soka la wanawake barani Afrika. Siri ya ikiwa ni umoja, upendo na hali ya kuthaminiana miongoni mwa wachezaji. Hakuna mchezaji mkubwa kuliko mwingine, wote familia moja inayovutwa na nguvu moja na kushinda kwa pamoja. Umoja huo unaonekana wazi katika mazoezi yao ya kila siku. Kila dakika inapita kwa nidhamu, mshikamano na furaha. Na ndio maana kila wanapokuwa na jukumu la kusaka ushindi huzungumza kwa herufi zinazofanana. Leo tumekuletea picha kamili kutoka katika mazoezi yao ya mwisho kabla ya safari ya kuelekea Mwanza. Utaona ari, utaona morali na zaidi utaona dhamira ya kweli ya kutaka mafanikio. Kwa mashabiki wote wa Fountain Gate Princess kote nchini, huu ndio wakati wa kuungana, kuinua bendera na kusimama pamoja na malkia wenu wanapokwenda kupigania heshima ya klabu na taasisi hii.
Ukipeleka binti kati, unawapa wale pale nini? Umeona kicheza pembeni? Akienda kuweka mtu pembeni, kati inakuwa ni wewe mpaka kuja kinywe. Anza pembeni, kutoka pembeni weka pale. Nenda.
Princess wataanza kuzichanga karata zao za kufunguliwa kwa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara mkoani Mwanza Novemba 14 wakiwavaa Alliance Girls. Huku kocha Mark Given pamoja na wasaidizi wake wamekuwa wakifanya kazi kubwa ya kujenga msingi wa mafanikio ya msimu huu. Safari ya ubingwa inaanza Mwanza, lakini historia mpya inaanza sasa. Hii ni Fountain Gate Princess, timu maarufu zaidi nchi hii.